Dr. Toba Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024, nimetumia muda huu kutimiza haki yangu ya msingi ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kuchagua viongozi wangu watakaotuwakilisha kwenye serikali za mtaa. Na mimi ni mkazi wa kata hii ya Oysterbay na hapa nimejiandikisha kwenye shule ya msingi ya Oysterbay. Zoezi hili kitaifa linazinduliwa leo, na sisi kama viongozi wa mkoa tumeona siku hii ya kwanza tujiandikishe, na mimi hapa Oysterbay nimejiandikisha tayari ili niweze kushiriki kumchagua kiongozi wangu wa serikali ya mtaa atakayenifaa kuniongoza kwa miaka 5. Zoezi hili litadumu kwa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 tutakuwa tumeshakamilisha. Jambo la msingi, pamoja na kuwepo mimi hapa, unamuona niko na mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa Hamza, ambaye kimsingi ndio msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo hili. Rai yangu kwa wana Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana Ilala, wana Kigamboni, pamoja na wana Temeke, tutumie nafasi hii kuchangamka kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili tupate orodha kamili ya watu watakaoshiriki kwenye uchaguzi. Muda ni huu, usichelewe siku ya mwisho ukawa na mafoleni marefu sana. Unaona hapa nimetumia dakika chache tu kwa ajili ya kukamilisha haki yangu ya msingi. Niwahamasishe wana Dar es Salaam, changamkeni. Viongozi, tumieni nafasi hii kuwahamasisha wananchi mnaowaongoza ili waje wajiandikishe. Tunapojiandikisha wengi, ndio heshima tunapata viongozi kwa mujibu wa utaratibu mzuri wa kidemokrasia. Unapochaguliwa na wajumbe wengi, ni heshima kwako kiongozi kwamba umepata ushindi kwa halali. Na ninyi msiogope, wahamasisheni watu wengi sana. Kama mimi nimekuja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari amejiandikisha, wewe ni nani usiwahamasishe wengine? Niwaombe sana waheshimiwa diwani, watendaji wa kata, mkiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, endeleeni kuhamasisha watu waje kujiandikisha ili haki yao ya msingi ya kikatiba waitumie kwa ajili ya kuchagua viongozi wanaowapenda. Lakini pia ni nafasi hii wana Dar es Salaam, wale wanaohitaji kuwa viongozi angalau wanatumia muda huu kujipima wenyewe ili wakachukue fomu. Tunapochukua fomu wengi kwenda kugombea ni heshima. Wewe unayeshinda katika wengi unaona kwamba kumbe nakubalika vizuri sana. Sasa ukishinda huko peke yako, mko wawili, haina heshima sana. Kwa hiyo ni wasihi sana wana Dar es Salaam wote, wana Kinondoni na wilaya zingine zote, twendeni tukachukue fomu za kugombea muda utakapofika. Endeni tukajiandikishe kuanzia leo, lakini mwishoni tupate viongozi wazuri ambao watatupeleka sehemu tunayoitaka, kutuletea maendeleo, kwa sababu at the end tunataka maendeleo. Hatutaki sura ya mtu kwamba huyu ni mweupe sana, huyu ni mweusi sana. Tunataka mtu ambaye tukisema naam tunakutuma, anaenda na anapeleka yale mambo yetu yote kwa mheshimiwa diwani kwenye vikao vya kata, ili mambo ya maendeleo ya Oysterbay yaweze kupatikana. Niko Oysterbay, ndio maana nazungumza Oysterbay sana, lakini ningependa maeneo mengine yote, vituo vingine vyote, twendeni tukajiandikishe ili mambo yetu yaende vizuri. Maendeleo yanaanza na kuchagua viongozi. Maendeleo yanaanza na kuchukua fomu ya kugombea uongozi. Maendeleo yanaanza na kujiandikisha. Tujiandikisheni kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya maendeleo yetu. Karibu sana, karibu sana, mjiandikishe Ili mtumie haki yenu ya msingi na haki ya kidemokrasia. Mungu awabariki sana.